YANGA wamekusanya wachezaji hawana malengo, ni maneno ya JEMEDARI Saidi ambaye anadai kwamba mpaka sasa Simba imesajili na kuwatangaza wachezaji nane tu ambao ni Jonathan Sowah, Kande, Rushine, Babejaba, Mligo, Semfuko, Morris, Nabi Kamara. Ni maeneo pekee bado hajatangazwa, ni Maema pekee ndiye hajatangazwa. Jumla dirisha hili kubwa Simba atakuwa amesajili wachezaji tisa tu. Upande wa Azam FC mpaka sasa wamesajili wachezaji 10 ambao ni Ziotan, Fofana, Kanuti, Manyama, Kitambala, Kihidi, Diallo, Malima, Lawi, Manula, huku mmoja akiwa hajatangazwa. Jumla watakuwa wamesajili wachezaji 11 kwenye dirisha hili. Upande wa YANGA mpaka sasa wamesajili na kuwatangaza wachezaji 10 ambao ni Chikola, Edmundi, Zimbwe Junior, Ekau, Konde, Kakoma, Boyeli, Doumbia, Ninju, Goe, Kasmino, huku mmoja akiwa hajatangazwa. Kwa ujumla dirisha hili kutakuwa na wamesajili wachezaji 11. Ukiangalia kwa makini utajua kwa kuna timu imesajili kwa malengo na mahitaji ya timu, alafu kuna watu wamekusanya tu wachezaji ili tu waonekane wamesajili. Aliweza kuzungumza mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Hans, anajulikana kwa jina la JEMEDARI Saidi, ambapo JEMEDARI Saidi aliweza kuzungumza maneno akitolea mfano kwa timu hizo zote tatu jinsi zilivyosajili, huku akiwa anazungumzia Azam, Simba pamoja na YANGA, huku YANGA ikiwa imesajili wachezaji wengi zaidi na Azam ikiwa imesajili wachezaji takribani 11, huku Simba ikiwa imesajili wachezaji nane pekee, na hata dirisha likifungwa basi mchezaji atakuwa amebakia mmoja na kufanya kuwa wamesajili wachezaji tisa, huku akidai kwamba Simba wamesajili wachezaji kwa malengo, lakini YANGA wamekusanya wachezaji ili waonekane wamesajili, ila hawana malengo yoyote, kwa kuwa kama wangekuwa na malengo basi wasingeweza kusajili wachezaji wengi hao kwa kiasi hicho kwa muda mfupi huo. Aliweza kuzungumza wote yote hayo huku akitolea na mifano ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu hiyo ya YANGA, lakini klabu ya Azam pamoja na klabu ya Simba Sport Club, hivi na kuweka takwimu sawa, huku ikionyesha kwamba Azam pamoja na YANGA wao wameweza kusajili kila mmoja wachezaji takribani 11, 11 wakiwa tayari wameshatangaza wachezaji 10, wakiwa bado mchezaji mmoja mmoja hawajamtangaza na kufanya wao ni wachezaji 11, yani ni takribani kikosi kizima wameweza kukisajili kwa msimu mmoja. Lakini mpaka sasa Simba wamesajili wachezaji tisa tu, ili hali wamewaacha wachezaji walio wengi zaidi.